Naitwa Mariam Rajabu, ni afisa mtendaji kata ya Mbuyuni. Kwa hiyo nashauri hata mvua zikinyesha, walimu wasio wanawaruhusu watoto bila kufanya mawasiliano hata na uongozi wa kata husika au wazazi, kwa sababu bado watoto wanakuja wanaruka makorongo haya, na baadhi ya watoto hapa wamejaribu kubebwa na wale nani askari wa pale.
Na ikishaingia kwenye vyoo, ina maana kile kinyesi chote nacho kinatoka.
Na kinatoka.
Tunakuja mlipuko wa kipindupindu. Kwa hiyo nimekuambia usisubiri matokeo. Lete dawa hapa, wasaidie wananchi, mwimine dawa hapa.
Anza
Kama ni ya kupuliza upulize, kama ni ya kuweka weke.
sawa, ni muhimu sana.
Utakuja kuibuka nani? Kipindupindu.
Na mvua zinazoendelea kunyesha na zinaleta madhara makubwa, niombe wananchi wa manispaa ya Morogoro waangalie watoto wanaokwenda shuleni asubuhi. Kulingana na hali hii, maeneo yenye hatarishi ni vizuri hata shule zikafungwa kwa muda, ili angalau tu hizi mvua mpaka zitakapopungua, kwa sababu kwenye madaraja mengi inaonekana yameanza kuondoka na maji. Kwa hiyo tukiruhusu wale watoto waanze kupita bila watu wakubwa itakuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo niombe aidha watoto wale wasindikizwe na watu wazima kwenye vivuko vyote ambavyo vinaizunguka manispaa ya Morogoro.